Yes, watu wangu, watu wa nguvu. We, kuna mambo mengine huwa yanachekeza sana. Kuna huyu jamaa anaitwa Mpizy Tycoon. Mimi nimemwangalia, nimemuona hapo kwa channel yake. Yaani anajaribu kuexplain, anajaribu kuleta concept kuwa Senior Dave ana act, anajaribu kusema eti amesamea Senior Dave kwa kumfanyisa, kwa kumfanya yeye akafanya vitu zenye hakutaka kufanya. Lakini mimi nimejaribu kuangalia, naona huyu jamaa kuna vile kuna kaumaskini kamemuingia kidogo. Sasa ameona akisema Senior Dave ana act, halafu arudi tena baadaye atuambie oh, hapana, haikuwa hivyo, nilikuwa natishiwa. Senior Dave atampelekea shopping. Senior Dave, mpishi anaomba shopping, amesikia njaa tena for the next time. By the way, kuna kitu hapa nataka nikuelezee. Karibia tuweze kusemezana kidogo sasa kama ndugu na dada hapa ndani. Kabla tuchaanza, like hii video tafadhali. Weka tu like. Asante sana kwa wale wenye mnafuatilia mimi. Asante sana kwa wale wenye mnapenda ile kazi yenye nafanya. Na kuna wale watu ambao kila wakati, kila siku, kila dakika yeye akiniona mimi anaona kunitusi. Kwanza kabla sijasema mambo ya Mpizy Tycoon, yale yenye anasema hapa, mtu kama Paidina ninakuheshimu sana. Kuna huyu mtu anaitwa kitu kama Stephen Karanja. Hata ukimwangalia hiyo sura yake, huyu mtu anaitwa Stephen Karanja. Yaani ukimwangalia hiyo sura yake anakaa ni kama, yani namfananisha kama gani? Kama gavana wa kaunti yetu kule. Lakini I'm very sorry, huyo gavana alikufa. Lakini huyu jamaa anamfanana kabisa. Hiyo sura yake vile anakaa na akiwa ndani ya kaji, yani anakaa kama huyo gavana kabisa. Lakini sasa huyu gavana, huyu Karanja, I don't see kama anajirespect. Maana kila siku yeye nikiweka video yeye ananitusi. Kila siku nikiweka, hakuna siku amewahi appreciate. So mimi nakutuma we Stephen Karanja, nakupenda sana na sikutaka kukuaddress siku mingi kwa sababu wewe ni kama, hata si kama babangu, ni kama babu yangu hivi ama baba mkubwa. Ungeenda uangalie huyu mtu ambaye anaitwa Mpizy Tycoon. Huyu ndio unafaa kuambia aache kierere, aache mdomo. Sile zenye unaniambianga, ambia Mpizy Tycoon. Maana mimi, unajua mimi nafikanga sometimes nashangaa. But anyway, hayo si yenye yamenilete hapa. Mpizy Tycoon, kuna ile siku kama ulikuwa unaangalia video za Senior Dave kutoka nyuma kitambo, hata wameenda akaanza kusema oh, Senior Dave ana act, oh, Senior Dave anafanya sijui nini, oh, kunaenda kuna kucha sijui nini, akaeleza mambo mingi sana. But all of a sudden akakuja akarudi akasema hapana, nilirasimishwa niseme hayo maneno, na mwenye alinirasimisha eti ni mtu mwenye ako na YouTube channel na ni rafiki wa Senior Dave. Akasema sema tu mambo hapo, lakini akajaribu kuambiwa mseme huyu mtu mwenye alikurasimisha ni nani, akakataa piu. Yeye ni kukula tu mugoka. Mugoka tu ndiye anachasa kwa mdomo. Aliporudi akasema hivyo, Senior Dave na roho yake nzuri, Senior Dave na roho yake mzuri mzuri kama ya dofu wala nchiwa, akamsamea. Hakumsamea hivyo hivyo peke yake, akafanya shopping, akanunua unga, kasukari, kasabuni, sijui nini, akaenda kumsalimia Mpizy Tycoon. You see? Nataka uandamane na mimi ili uelewe kile ambacho ninakieleza. Muda umeisha tangu that time mpaka sasa hivi. Again, ninamuona Mpizy Tycoon amerudi tena akisema kuwa Mimi nimemsamea Senior Dave kwa kunifanya nifanye mambo ya kichinga, nifanye mambo yanakaa ya kiilluminati, niende sijui sehemu gani, niende kuact. Yaani anasema yeye alikuwa na act akiwa kwa Senior Dave. Sasa anasema mimi ni saa kusamee. So mimi I'm wondering with this Mpishi Tycoon. Yaani kama ile wakati alisema alilazimishwa kusema, ni kama this time round amelipwa akuja kuharibu jina ya Senior Dave. Mimi sasa nimekuja na onyo. Wewe Mpishi Tycoon, angalia njia zako vizuri. Uwezi ukainuka by bringing another person down. Yaani wewe unataka kupanda kwenda juu, manake unaambia watu, yani ni kama you are just advertising yourself. Maana umeambia watu umefungua studio, unataka watu wakuje kwa hiyo studio yako kurekodi nyimbo hapo. Unataka mashabiki wa kusubscribe, wa like, wafanye nini? Halafu unawaambia wakuje kwa fun day, kwa sijui hoteli, sijui kama ni yako ama ni ya nani yenye una advertise, wakuje kuogelea. Yani una advertise. Wewe unataka upate watu wakuje hapo kwako ukitumia jina ya Senior Dave ukimwangusha. We, yani unajua, wacha nikuambie by the way, the nature of life. Ukishikilia mtu hivi unamfuruta ili akuje chini. Already nani ako chini? Ni wewe. Halafu unamshikilia, unamfuruta, unataka umwangushe kuja chini, na huyo mtu ako juu yako. Utakaa hapo ukiwa unamshikilia, manake yeye pia anaendelea kustruggle asonge mbele. Lakini wewe Mpishi Tycoon umeendelea kushikilia Senior Dave hivi, unataka kumwangusha kwenda chini, yeye pia anaendelea kuchinasua, anaendelea kuchifuruta kwenda chini, kwenda mbele. Nani yako chini? Mpishi Tycoon utakaa chini, utakaa chini, utakaa chini mpaka chini itakufanana. I'm telling you the truth. Yani ina maana hiyo miaka venye imeisha, I think this is a year old, imeisha since ukifanyiwa shopping, ama inakaribia kama haijaisha. Since ukifanyiwa shopping ukawa umesema mimi sikuwa na ubaya na Senior Dave, ni mtu alikuwa ananilazimisha. Haya, saa hii ndio unasema eti umemsamehe. Ai, Mpishi Tycoon, wacha kutudanganya. Unatudanganya Mpishi Tycoon. Tuambie ukweli this time round, kama ni chorea amekuja akakulipa ama ni nini? Kuna kitu ambacho kinafanyika ambacho Mpishi Tycoon hujakisema. Wewe umekuja kuadvertise Fun Day, umekuja kuadvertise studio yako, umekuja kujaribu kumwangusha Senior Dave ili uweze kufaulu. Never, Mpishi Tycoon, you will not succeed. Ukimtakia mwenzako mabaya, let me tell you the truth. You will not succeed. Ukitaka mtu mwingine aanguke chini. Yaani, wacha nikuambie kisambo mzuri chenye Mpishi Tycoon vile anafanana. Wewe ni kama mtu ambaye umepanda juu ya mti. Umepanda juu ya mti. Na huu mti sasa ni Senior Dave. Umepanda juu. Manake hata hao fans wako ni fans wa Senior Dave. Wewe umepata fans wako, subscriber wako kupitia kwa Senior Dave. Huu mti sasa, huu mti mkubwa. Halafu sasa wewe umekalia branch hivi. Manake wewe huwezi linganisha wewe na Senior Dave. Senior Dave ni mti ni mkubwa, uko na branch mingi, wewe umekalia branch moja hivi. Halafu unaangalia unakasirika. Sasa hii Senior Dave hii, sasa huo mti mkubwa. Mbona huu mti unaendelea kunawiri, unaendelea kunawiri, unaendelea kuwa mkubwa? Wewe umepaki hapo kwa branch hivi. Halafu ukikasirika ukasema hapana, mimi sasa nataka kuangusha hii mti ianguke. Ukachukua panga, ukaanza kukata ile branch hivi. Kumbuka huu ni mti umemea hapa, branch yako umekaa hapa, unakata hapa. Yaani unakata ile branch yenye umekalia.
The stupidity of Mpishi Tycoon. Hata sijui hili jina ulitoa wapi, unajipandika jina lenye kufanani. Yaani unakata ile branch yenye umekalia. Mpishi Tycoon, hiyo branch ikianguka, ukimaliza kukata, ukumbuke hiyo branch ikianguka unaanguka nayo. Anguka nayo. I want to tell you a secret. Mpishi, mimi nakupatia secret. There is no way utaangusha Senior Dave na wewe ukiwa umemkalia. Ukimaliza kukata hiyo branch umekalia, wewe ndio utaanguka. Ukianguka unamwacha Senior Dave akiwa amesimama imara. Alafu ukishamaliza kukata hiyo branch yenye umekalia, hapo mahali umeikata, branch zingine zinatokelezea kadhaa ambazo zitakureplace. So Mpishi Tycoon, mwenye amekudanganya, enda umuulizia kuambie vizuri. Mwenye anakudanganya, we una akili na macho ya kuona. You are killing yourself by trying to kill Senior Dave. You are killing yourself. Fungua macho bwana na uangalie. Mwenye alikudanganya, kama ni chorea alikulipa akakuambia enda ufanye hivyo ili tuweze kumwangusha Senior Dave. Let me tell you, wewe ndio unaanguka. Senior Dave will remain to be Senior Dave na ataongezeka unapoanguka. Kuna mtu anielewi, but I'm telling you the truth. Mpishi Tycoon, unaweza ukakasirika, kwa nini Amanya Media nimekuingilia na nimekuongeleza hivyo? Mimi ninakuingilia na ninakuambia ukweli, sikuambii kwa uongo. Nakuambia ukweli na ni kwa sababu ninakuonea huruma. Mpishi, nakuonea huruma. Yaani unajua mimi siwezi nikaangalia ndugu yangu amekalia branch ya mti hivi, alafu anakata the same branch ambaye amekalia, ataanguka. Mimi sasa najaribu kuona huruma nikikuambia mpishi, unaenda kuanguka wewe Tycoon. Ukimaliza kukata hiyo branch unaanguka. Ulijaribu kukata hiyo branch ile mara ya kwanza, sasa hivi unaendelea kukata hiyo branch, mwishowe hii branch utamaliza kuikata, na ukimaliza kuikata unaanguka chini. I'm telling you Mpishi Tycoon, if you want to kill yourself, continue doing what you are doing. You are going to kill yourself. Unaendelea kuchimba kaburi ambalo utaingia mwenyewe. Fikiria vizuri Tycoon. Na kama umelipwa, mwenye amekulipwa, amekulipa, amekudanganya. Amekudanganya, unaenda kuanguka. Mimi nishatuma mjumbe kwako, yule mwenye ninaona anapenda kunikosoa sana. Atakapofika kwako, hakukosoe, hakuambia ufanye vizuri, sikiliza maneno yake. Huyo ni mzee wa heshima na mheshimu by the way. Stephen Karanja, I respect you so much. Katasa hii iko hii inaitwa Mpishi. Saa hii inasema Senior Dave ana act. Senior Dave sijui anatumia watu wengine kwa sababu wao ni wadogo, sasa anawatumia yeye kuendelea kunawiri. Mimi nimekuonya we mpishi, na ni vizuri usikilize onyo langu. Ungesikia haraka sana ubadilike, manake saa hii vile inaonekana ni kama unaenda kugoroka sasa. Yaani ni kama pesa imeisha, maisha yamekupeleka vibaya, hata saa hii sioni ukitafuna miraa. Manake last time nilikuona wewe in and out, kazi yako ni kutafuna miraa. Saa hii ni kama pesa imeisha, hauna pesa ya miraa. Sasa umeamua, umefikiria, ukakaa mahali na umetoa shati. Umetoa shati kabisa. Ukafikiria ukasema hapana, mimi saa hii sina pesa, sina miraa, nitafanyaje? Ukafikiria tu ukaona, nikiongea Senior Dave ana act. Last time niliongea hivyo akaniletea shopping kwangu. Haya basi tena ukaamua kuongea ili akuletee shopping. Oi, Mpishi Tycoon, umejidanganya. Kiukweli hata ukiangalia kiuhalisia, we mwenyewe utakuwa umejiua mwenyewe. Maana ulisema watu wakakusikiliza wenye walikusikiliza. Ukarudi ukasema hapana, nilikuwa nimelazimishwa kusema Mimi nilikuwa nimelasimishwa, sijui kumeenda kukakuja kukafanya nini. Haya, watu wakafanya nini? Wakakusamee penye Senior Dave alikusamea. Mpaka akakuletea shopping. Haya tena umetokelezea leo tena umesema chenye ulikuwa umesema hizo siku zimepita. Does that make sense? Mpizy, that thing is not making sense. It's not adding up to. Na hata hayo malengo yako uko nayo, kwani unafikiri mtu ni watu bwana? Mtu ni watu. Uwezi ukatokana wakunga ili hali usasi bado ungalipo. Wewe sasa unatokana mkunga kwa sababu umesaa hiyo mara ya kwanza. Unasahau tena utatundikwa mimba ya pili. Utataka kusaa mtoto huyo wa pili. Utaenda wapi? Na ulitukana mkunga. Hey, utapepa mzigo wako mwenyewe. Kwenda huko pumbafu. Uncle Simeon akuja hapa akuite pumbafu tukisonga. Mimi nawapenda watu wangu. Ila sipendi mtu mwenye anafanya na mchezo na Senior Dave na vinyangalika kama hivi. Vishindwe. Mimi nimemaliza na nimeenda. Mungu awabariki. Asante kwa kunifikisha mahali mmenifikisha. Endelea kusubscribe chameni. Mungu awabariki. Mpizy Tycoon, wewe nisikilize. Ukinisikiliza vizuri utafaulu.